Bana mtazamaji, gemu ya Yanga dhidi ya Mbuni ambayo imefanyika kule Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume imemalizika na Yanga wamepata ushindi katika mechi hii ya kirafiki japokuwa kwa penalti. Mzee, watoto wale kwa penalti mzee.
E bwana, kwanza kwa jina naitwa Hussein Ali almaarufu Mdoe. Game nimeitazama vizuri. Game ilikuwa safi kabisa. Tumeangalia burudani kwamba wale watoto kwamba kwetu sisi ni bado Da Young Africans ni timu kubwa, kwamba kiufupi Tanzania kwa hivi sasa huwezi kuifananisha na timu aina yoyote hapa Tanzania.
Yanga hiyo Yanga.
Hiyo ni Da Young Africans.
Kwa sababu gani mzee baada ya kupata ushindi hii leo?
Yaani kwa sababu kupata ushindi hivi leo, kwamba sio kupata ushindi hivi leo, tokea tulipopata ushindi kutoka Coast Union. Je, niko naitazama, je timu yangu kweli leo mechi ya kirafiki tutaweza kushinda? Lakini Mwenyezi Mungu amejalia kheri, tumeendeleza ubingwa, tumeendeleza ushindi, tukashinda goli 2 kwa bila ya Coast.
Simba juzi wamepoteza mechi yao katika ligi ya NBC. Unadhani Simba ndo basi tena ubingwa?
Kiukweli kabisa Simba mwaka huu 2022 kiukweli kabisa wafute, yani wafute kabisa kwamba Simba mwaka huu ubingwa hawana. Hawana kabisa kutokana usajili wao sio mzuri.
Mashabiki wa Yanga wengi sana walikuwa wanamhofia Clatous Chota Chama wakati kabla hajaondoka.
Naam.
Chama amerejea. Hauhofii chochote urejeo wa Chama?
Siwezi nikofia kutokana mimi mpaka hivi sasa naongoza kwa pointi 5. Simba baada hata kama kimaliza mechi zake zote, kuna mechi ambayo ya Kipolo bado hajamalizia mechi ya Kipolo Simba. Kwa hiyo hata akimalizia mechi yake ya Kipolo bado mimi nipo katika msimamo kwamba nina uhakika ubingwa mwaka huu 2020, 2022, 2021, 2023 Da Young Africans tunachukua. Naam.
Hivi kwa mfano John Bocco akija katika kikosi cha Yanga pale anamtoa nani pale mbele?
John Bocco kiukweli hatutaki hata kumuona.
Yanga hapo.
Yule tayari kashakuwa mzee, ni mzee ambaye soko na plani, kwa sababu asili ya wazee wanakuwa na plani. Lakini John Bocco Adebayo tayari ameshakufa, plani B hana. Kwa hiyo sisi pale kiufupi Da Young Africans hana nafasi. Utamtoa nani pale? Utamtoa Mayele? Utakuja kumtoa Makambo? Kama unavyojua hivi sasa hivi ameshakuja CHIKO Ushindi. Leo umemuona hapo. CHIKO Ushindi, huyo mtu ni hatari.
Ushindi hatari sana huyu jamaa.
Ana confidence, unajua kabisa huyu ni mchezaji. Kwa hiyo kiufupi pale John Bocco Adebayo Da Young Africans hawezi kupata nafasi kiukweli.
Video yako tutairekodi. Unataka kuniambia sasa hivi, waambie watazamaji msimu huu hakuna mtu yeyote ambaye atachukua ubingwa zaidi ya nani?
Young Africans.
Nitakutafuta.
Usio na wasiwasi, nitafute.
Wamezoea wale jamaa.
Asubuhi, mchana, usiku. Wewe njoo katika hapa katika eneo letu la kijio la kahawa, wewe njoo.
Wenyewe huwa wana tabia ya kusema kwamba huwa wanawatangulizeni na baskeli ya miti, alafu wao wanakuja nyuma.
Hiyo kwanza nicheke kwanza. Hayo mambo yameshapita na wakati. Hiyo ilikuwa miaka hiyo mitatu iliyopita. Lakini hivi sasa hii ni 2020 shekhe. 2022. Kwa hiyo kama hii 2022 tayari mshabadilika kutoka 2010.